ARYANA, naona umefuata kifo chako wewe mwenyewe. Sasa sina muda wa kupoteza. Mimi siwezi kufa hivi. Hata mara moja siwezi kufa hivi. ARYANA, huwezi kuniua hapa mimi. Huu utabiri utakuwa unadanganya. Na hisi kuna mtu ananichezea mchezo. Wewe Maungo, najua unanichezea mchezo. Nakuja huko huko.
Sawa. Na vipi wakina Kiwembe wameelekea mashariki? Kama watatukosa kule watakuja huku. Hatujajipanga kupambana nao. Tuondoke kwa sababu najua kule watatukosa na watafika hapa kwa muda.
Waache waje tu. Mimi nipo tayari. Nitapambana nao kivyovyote vile. Kwa sasa siwezi kwenda sehemu tena.
Sawa.
Selina. Selina.
Abe. Makata.
Kikubwa sijafuata salamu hapa. Hivi unakijua kifo?
Unamaanisha nini kusema hivyo mtabiri?
Unajivesha mamlaka ambayo hujui hatima yake ni nini. Sasa hivi nawe ushajipa ukamanda kama kaka yako. Selina, kwa nini unapingana na kauli zangu ambazo mimi natoa? Na wewe ni muasi wa hiki kijiji. Selina, sihitaji kukuweka katika kundi la watu ambao wanahitajika kupewa adhabu ya kuuawa. Kwa nini umemtolea maneno ya kashfa kamanda wangu? Sasa kabla sijautenganisha huo moyo na mwili wako, ni vyema ukamtafuta Ndimu na kumwomba msamaha, tena huku ukipiga goti.
na kumpa kile ambacho yeye anakihitaji, kwa sababu hakuna chochote unachokijua hapa kijijini, wala hiki kijiji ukijui vizuri Selina. Sasa kabla sijafanya maamuzi magumu ambayo nataka niyafanye kwa kaka yako, yakaja akakurudia na wewe, ni vyema nikapata majibu mazuri kutoka kwa Ndimu. Tena hakikisha wewe umemfurahisha.
Ni kuhusu Ndimu. Ndimu amekuja nyumbani na amenitishia sana. Anataka kimapenzi na pia anataka kunioa kwa nguvu, na kinachoniumiza zaidi, Mtabiri ameingilia kati hili swala. Anasema nisipoolewa na Ndimu ataniua.
Ha! Mtabiri ameingilia kati hili swala?
Ndiyo, na amesema leo hii nimtafute Ndimu nimwombe msamaha na nimpigie magoti, pia nimpatie kile kitu anachokitaka. Nisipofanya hivyo ataniua, na mimi naogopa. Kakaangu angekuwepo angenisaidia hili, ila sasa kakaangu hayupo na sijui sehemu alipo. Naomba msaada wako tafadhali.
Hii haiwezekani. Haya sio maagizo ya mizimu ya kijiji chetu. Ni lazima nimtafute Kiwembe nizungumze naye ili niweze kuliweka hili jambo sawa.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Haina haja ya kunifuata nilipo. Nipo hapa na wasubiri wa mbea wakubwa nyie wanafiki wa zambiki wa hiki kijiji. Muangalie na sura lake, kazi kukaa ndani kupiga umbea na watoto wa kike.
Lakini Kiwembe, hizo sio mila na desturi za hichi kijiji. Mtabiri anatakiwa uongoze wanakijiji na sio kuwanyanyasa kama unavyowanyanyasa.
Hizo mila na desturi mimi ndio nazipanga, na nadhani hajakwambia yote. Amekwambia kwamba leo asipompa utamu kamanda wangu mpendwa, moyo wake utatoka katika ule mwili.
Kiwembe, mimi ninamjua kamanda mmoja ambaye ni Chala, na wewe huwezi kumchagua kamanda mwingine ambaye hajachaguliwa na mizimu.
Kwani mimi nimewezaje kuwa mtabiri wa hiki kijiji? Basi hata Ndimu Chachu mimi ndiyo nitakayemteua kuwa kamanda wa hiki kijiji. Na tena nimekuona katika utabiri wangu. Sasa wewe endelea kupita katika nyayo hizo hizo, ndipo utajua nini kinacholiaga wifi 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 usiku.
Ishia hapo hapo. Sisi hapa kwetu Hatukaribishi mbwa vicha.
Kwa maana hukumu zinazotolewa sio haki kwa wanakijiji wa Songwe. Utabiri unaonyesha ARYANA ndiyo mkombozi wa hichi kijiji na hana laana, ila Kiwembe anabadilisha na kuonekana kwamba ARYANA ana laana na anataka kuteketeza hichi kijiji. Wakati huo sio kweli, na kuwaaminisha wanakijiji kwamba ARYANA ndiye laana wa hichi kijiji.
Maungu, sijakuelewa. Umesema kuwa ARYANA ndo kiongozi wa hichi kijiji, wakati huo wengine wanazungumza kuwa ARYANA ana laana hapa kijijini. Atakuwaje kiongozi wakati ana laana? Hebu naomba unieleweshe vizuri, maana bado sijakuelewa.
Baada ya mtawala kufa, alimwachia Kiwembe madaraka, ambaye ndiye mtabiri wa hichi kijiji. Utabiri ulionyesha kuna mtoto atakayezaliwa ambaye atakuwa ndiyo malkia wa hichi kijiji, lakini mtabiri aliamua kuua watoto wote ndani ya hichi kijiji ili kiti awe amekishikilia yeye. Lakini mchawi Consolata alimficha mtoto mmoja kwa muda mrefu sana, na mtoto huyo ni ARYANA.
Pole Selina, lakini takiwa kumzoea. Gradi ndo alivyo.
Najua sio kosa lake, ni tu mapenzi ndio unamsumbua.
Karibu.
Asante. Datin, kuna kitu kinachonichanganya sana kichwa, sijui nini cha kufanya.
Najua unavyojisikia. Pole pia. Acha mimi, angekuwa kakangu ndo kakutana na matatizo aliyokutana nayo kakako, lazima ningejisikia kama unavyojisikia wewe.
Hapana, tatizo sio kakaangu, Ndimu.
Ndimu? Ndimu huyo rafiki wa kakako?
Ndiyo Datin.
Kafanyaje tena?
Ndimu amekuja nyumbani na nitaka kimapenzi kwa nguvu, na anatishia pia kuniua, na kibaya zaidi Ndimu anaenda kuwa kamanda wake kijiji. Sasa mimi nitaishi vipi Datina?
Anakwenda kuwa kamanda wa kijiji? Kwa hiyo kakako anatolewa kwenye cheo, sasa itakuwaje?
Na sijui mpaka sasa hivi kakangu yuko wapi. Angekuwepo angalau angenisaidia, lakini mpaka sasa hivi sijui aliko.
Lakini usiogope Selina, mimi nitajua jinsi nitakavyokusaidia na utaishi kwa amani.
Sawa. Nataka nikuombe kitu. Naomba nikikaa hapa kwa muda. Mbona kukaa peke yangu kule naogopa.
Usiogope, hapa ni nyumbani. Kuwa huru.
Ila naomba taarifa hizi zisifike kwa Ndimu.
Kuwa huru.
Nitashukuru.
Eti Ndimu asijue kwa alichonifanyia na kuhakikishia Ndimu lazima ajue, na utajuta kwa nini umekuja hapa.
Kwa hiyo unamaanisha ARYANA ndo malkia wa hichi kijiji?
Nadhani umenielewa. Nimekwambia hivi vitu kwa sababu wewe ni kamanda. Hivyo basi mtafute Chala na muweze kumlinda ARYANA.
Sawa, nitafanya hivyo na nitafanya haraka kumtafuta Chala ili niweze kumwambia kuhusiana na hizi taarifa ulizonipatia. Huenda hata yeye mwenyewe hajui kuwa ARYANA ndo mtetezi wa hichi kijiji, hivyo nitafanya haraka sana.
Na leo nimeonana na mdogo wa Chala na amenieleza vitu vingi sana. Ameniambia ya kwamba Ndimu anamtaka kimapenzi na anamtaka kwa nguvu. Mtabiri alipotukuta alionekana kama amechukizwa sana na lile swala, hivyo sidhani kama atakuwa salama. Hivyo inabidi umtafute Chala na umweleze ili aje amuokoe mdogo wake.
Sawa, nimekuelewa. Itanibidi nifanye wepesi sana kumtafuta Chala, kumweleza haya yote tuliyoyaongea. Nitafanya hivyo.
Ukifanya hivyo utakuwa umenifurahisha sana.
Sawa.